Simba imecheza group stage mara tano, maybe mara tano, sio mara sita kama anavyodai huyu. Mara moja alicheza group stage ya CAF Confederation, wakatolewa kule South Africa na Orlando, tena kwa ulozi. Sijui umenielewa? Kwa uchawi, tunaweka neno wazi, kwa uchawi.
Bwana Dosi. Dosi. Kisugu.
Nilijua atakuja.
Oh, anakuja.
Nilijua atakuja.
Kwa alianza kwa Kisugu kwanza.
Ah, mwana.
Sio alija kule, nilijua atakuja.
Ndani. Brother Kisugu, Simba Sports Club inafanikiwa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia wananchi Yanga wanafanikiwa kufuzu makundi klabu bingwa barani Afrika. Kisugu, tuanzie hapa kwako kwanza kwa Simba Sports Club baada ya jana kufuzu hatua ya makundi. Una neno gani hapa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Ametenda yale ambayo alikusudia kuyatenda katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba Sports kwa mara ya sita mfululizo anakwenda group stage katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa maana klabu bingwa mara 4, shirikisho mara 2. Hii ni hatua kubwa kwenye football ya Tanzania. Na ndio maana tumekuwa moja ya vilabu bora katika bara la Afrika kwa standard ambayo ya football tuelekea katika bara la Afrika. Leo Watanzania wengi wameanza kuziona timu nne katika mashindano ya shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF kutokana na ubora wa Simba Sports. Kwa hiyo unaniambia kwamba umeonaje? Kwanza nimewapongeza vijana wa Simba, technical bench pamoja na uongozi wa Simba. Maana yake tunaiona Simba inakwenda kuishi katika maisha ya kwake ambayo waliofanyaje, waliozoea. Wako watu wanastahili wapongezwe kwa sababu toka 1998 mpaka 2023 kuweza qualify, lazima tuchukue nafasi tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans. Wamejitahidi, wamesurvive sana. Miaka 25 ni mingi ndugu yangu Nasoro, hata bandarini ilikuwa bado, kwa sababu mimi ndiye ambaye niliyempokea. Miaka 25 iliyopita, jaribu kuifikiria, alafu toa umri wa Nasoro alafu itoe. Ndio kwa mara ya kwanza Nasoro anashuhudia kwa macho yake kuiona Yanga inafuzu kwenda grupu.
Nasoro huyu mwananchi huyu jirani yako.
Tulia basi, zamu yangu.
Tuongelee mambo ya mpira, ni mambo kutoka nje ya kazi, nje ya familia.
Twende Kisugu.
Moja ya kubwa, kwa mujibu wa maelezo wao wenyewe, Dar es Salaam Young Africans inafuzu, rais wao alikuwa form 1.
Rais wao wa klabu.
Alikuwa form 1 kwa maelezo yao wao wenyewe. Kwa maelezo wao wenyewe, mfungaji wao wa goli Mzize alikuwa hajazaliwa. Kwa maelezo yao wao wenyewe, msemaji wao bado alikuwa yuko darasa la kwanza. Kwa nini usiwapongeze watu hawa? Lakini niwaambie tu, Dar es Salaam Young Africans wamekuja kwenye mashindano makubwa, wamekuja kwenye mashindano ambayo hayaendi kwenye pointi. Na ndio maana leo ukiamka ukaenda kwenye strategy ya CAF, hakuna sehemu unapokwenda kuonyesha kwamba rekodi ya Yanga na magoli 6, si Raja Casablanca na magoli 8. Kutoka hapa kwenda group stage, maana yake kilichokuangalia ni kufuzu. Hakuangalii umepiga pasi ngapi, hakuangalii umefunga magoli mangapi, hakuangalii umeruhusu magoli mangapi.
Safi sana.
Na ndio maana jana ukiamka kwenye CAF hakuna msimamo wa ligi. Nani anaweza akabisha? Dosa hawezi kubisha, anajua kanuni. Lakini nitoe rai tu kwa viongozi wa mpira kwenye nchi, nitoe rai sana kwa uongozi wangu wa Simba Sports kwa kile ambacho kilichofanyika jana Chamazi Complex, lazima tukemee.
Kitu gani hicho ambacho kimefanyika?
Endapo tusipoenda kukemea lile jambo, kuna muda taifa linaweza likaingia katika dimbwi kubwa ambalo tunaweza kabisa tukapotea ramani kwenye football ya nchi hii. Mpira unaendeshwa kwa kanuni. Jana kuna kanuni imevunjwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex na wenye uwanja Azam Football Club. Nyi waandishi mmekuwa mashahidi, isipokuwa hamtaki kusema kwa sababu zenu. Jana Azam Complex Chamazi, Azam Football Club wamemaliza kufanya mazoezi saa 5 ya mchana siku ya mechi. Kanuni inakataa. Hii inatufikirisha.
Leo Power Dynamo akiamua kulalamika, taifa hawezi likaingia kwenye dimbwi. Na ndio maana kanuni za CAF zinasema kabla ya mechi siku moja timu mwenyeji mgeni ndio anatakiwa afanye nini? Warm up. Akimaliza ule uwanja hutaki kuguswa mpaka siku ya nini? Ya game. Imekuwaje Chamazi jana Azam Complex wanakwenda kufanya mazoezi kwenye ule uwanja?
Sio na sheria nyingi.
Kwa hiyo Kisugu, nataka utuambiaje hapa baada ya Azam kufanya mazoezi saa 5 asubuhi?
Moja, nasema kanuni ya mpira imevunjwa na Azam Football Club. Mpira hauendeshwi kwa matakwa ya Dosa. Mpira unaendeshwa kwa matakwa ya kanuni. Dosa akataya hapa, baadaye utamuoji kwamba hakuna kanuni ya CAF inayosema hivyo. Unajua kwenye football lazima tusome na kanuni zake. Uzuri watu wa Simba tunajua na kanuni. Kwa hiyo endapo kanuni ikivunjwa sisi tunasema,
Hatupinge. Inshallah.
na niliwahi kusema nitaendelea kusema. Watu walikuwa hakunielewa. Kuna baadhi ya watu hapo walibeza. Nilisema Chamazi Simba nilipokwenda kucheza ni bora akacheze Malawi au Zambia. Dosa akanipigia simu jana, Dosa amekiona
Akakwambia kweli au amesemaje?
message nayo kanipongeza, kumbe unasema ya kweli.
Mwambie onyeshe. Mwambie onyeshe, usizungumze uongo.
Kwani Chamazi pana nini Kisugu?
Ni uwanja ambao kiukweli ni uwanja mgumu. Ni uwanja ambao kupata matokeo ni ngumu sana. Azam Football Club mwenye uwanja wake mara mbili mfululizo anatolewa kuto qualify katika mashindano ya kimataifa katika ule uwanja wa kwake. Sio mwana vizuri? Dar es Salaam Young Africans Babatu kashinda goli moja. Mechi ya kwanza nyumbani alishinda ngapi? Ugenini alishinda ngapi? 2. Chamazi Complex
Moja.
unajifunza nini?
Bana ngoja niwe
Unajifunza nini?
tatu tatu kidogo.
Kwa nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba, niwapongeze sana management ya Simba.
Inshallah.
Simba imekwenda kwenye maisha yake. Simba imekwenda kwenye maisha yake. Unajua msemaji wa Simba aliwahi kusema ukienda darasa la saba mwingine kwao akifaulu inakuwa nini? Sherehe. Lakini kuna watu mtoto hata kifaulu chuo kwako jambo la kawaida. Kwa sababu ukiangalia mama unaambiwa chuo Mzumbe, ukiangalia mtoto unaambiwa chuo UDOM, ukiangalia baba mzazi unaambiwa chuo wapi? UDSM, si ndio?
Kisugu, jana ilikuwa inaonekana kwamba mashabiki wa Simba walikuwa wanazuiwa kuongea pale Chamazi. Mlikuwa mnazuia kitu gani?
Chana leo.
Mimi nafikiri jibu na wale ambao waliwazuia ndio wana uwezo mkubwa wa kulijibu kuliko mimi hilo. Waswahili wanasema no comment.
No,
Okay, mmefuzu group stage, lakini mashabiki wengi wanaonekana hawana furaha. Hawafurahishwi na namna Simba ilivyofuzu, lakini pia na uchezaji ambao umeonekana katika mchezo wa jana. Shida ni ipi kwa wana Simba kutofurahishwa na uchezaji wa timu yenu ya kwamba mmefuzu?
Tampa ubunge.
Kwanza ni vitu ambacho vya kufikirisha sana. Unapotaja Simba Sports ni bingwa ngao ya jamii. Maana yake nchi imeingia kwenye mwaka 23 24 Simba Sports bingwa ngao ya jamii. Unapotaja Simba Sports ameshinda mechi tatu mfululizo kwenye ligi. Unapotaja Simba Sports amequalify kwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mwana Simba kikufurahishi nini? Simba kuqualify kwenda ligi ya makundi? Nini ambacho mwana Simba kikufurahishi? Kwenye safari ya mamba
Kenge wapo.
na kenge wapo.
Nani Ahmed Ally Kenge.
Watu wanahoji sana, lakini Kisugu, vipi Simba inacheza vipi?
Nasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo, lakini mwana Simba yoyote ana furaha kuiona Simba inakwenda kwenye maisha yake.
Kenge wapo.
Simba mentality ambayo walikwenda nayo jana pale si kutafuta pointi, ni kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Simba umekwenda group stage brother, nani anabisha? Nani anabisha? Unabisha Simba yuko group stage? Sema ndio. Msikilize madake, mpelekee mic.
Bwana Boko akati anaingia jana, mashabiki mlikuwa wanarusha chupa, wanamrushia chupa. Wanaonyesha kwamba hawakukubali Boko aingie katika mchezo ule pale. Pamoja ya kwamba alivyoingia yeye watu wakaona uhai, bao la kujifunga likaonekana, Simba akafanikiwa kufuzu. Wana Simba hamumuhitaji Boko kwa sasa hivi.
Captain wa Simba ni John Bocco Adebayo.
Steka anategemewa Tanzania, ndiye aliyefunga magoli mengi kuliko steka mwingine yote kwenye nchi hii. Si umeelewa vizuri? Na uingiaji wake, umuhimu wake umeonekana. Cross yake ilipiga mtu kaenda kugonga kafanyaje? Sasa waulize waliokuwa wanatupa makopo. Boko ile cross baada ya kupiga kuingia golini, walishangilia, walilia? Walierusha makopo baada ya Boko kufanya kile ambacho alichokifanya, walilia, walishangilia?
Sasa mbona walikuwa wana
Swali mwandishi, wewe ulikuwepo? Ulishuhudia Boko anatupiwa nini?
makopo
Makopo. Na wewe ndio ulioshuhudia Boko alivyopiga likaingia nini? Goli, mtu akajifunga, si ndio? Sasa kwa taaluma yako mwandishi, ulifanya research, waliompiga makopo waliendelea kulia.
walishangilia?
Kwa nini wakati Boko alikuwa hamtaki?
Ndio hapo niulize wana Simba hamumtaki?
Hawa watafute sasa waliompiga makopo ili kwa waulize.
Bwana, story imekuwa kwa Ayubu. Ayubu wengi wanamzungumzia, wapo ambao wanakuambia Kisugu, wapo ambao wanakuambia Ayubu kiwango chake na Simba vitu vile tofauti, bado hana uwezo ule wa kuichezea Simba. Goli alilofungwa jana, lakini pia magoli mawili ambayo amefungwa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamos pale Ndola.
Hongera sana kwa Ayub. Mwaka wa kwanza anachezea Simba ndani ya miezi miwili, anaipeleka Simba ligi ya makundi. Si umeelewa vizuri? Anaipeleka Simba ligi ya makundi. Simba anakwenda makundi, goalkeeper nani?
Si Ayubu?
Sasa unasemaje mbaya? Unaniuji nini mwandishi?
Magoli yanayofungwa wana Simba wana wasiwasi
This is football. Huu ndio mpira. Lakini lengo la kumweka Ayubu kuiona Simba inafanikiwa kwenye mipango yake, ndivyo sivyo? Simba kwenye klabu bingwa amefanikiwa hajafanikiwa?
Sehemu ya haki ya
Mwandishi, kwenye klabu bingwa Simba amefanikiwa hajafanikiwa? Mbona tingisha kichwa tu ujibu maiki sihizi, jibu watu wakusikie.
Imevuka group stage.
Nani goalkeeper?
Ayubu.
Anafaa hafai? Jibu, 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 ngoja.
Wana Simba. Wana Simba nyewe ndio wakujibu.
Nakuuliza hivi, nasema hivi, aliyeniuliza swali nani? Sio wewe?
Ndio.
Kwamba Ayubu vipi? Simba amefanikiwa kwenda group stage hajafanikiwa? Jibu.
Magoli yanayofungwa.
Nasema hivi, Simba amefanikiwa hajafanikiwa?
Magoli yanayofungwa ndio yana
Sawa, magoli yaliyofungwa baada ya kufungwa Simba imetoka imekwenda. Hayo magoli, ngoja, hayo magoli yanofungwa Ayubu, Simba imetoka imekwenda.
Sugu, nataka useme kwamba magoli yaliyofungwa Ayubu
Nasema hivi, wewe si mwandishi na mwenye taaluma ndio umeuliza mimi swali, Simba iko hatua gani kwenye klabu bingwa barani Afrika?
group stage.
Goalkeeper wao nani?
Ayubu
Amefanikiwa hajafanikiwa?
amefungwa magoli matatu. Bwana Robertinho, wapo wanakuambia kwamba anashindwa kuipanga Simba vizuri, haichezi vile ambavyo wengi wanatamani kuiona. Robertinho naye ni mmoja kati ya mtu ambaye anaimbwa sana kwa sasa hivi, anashindwa kuipanga Simba ikacheza mpira wake ule ambao wengi wanaotamani na wengi wameizoea.
Simba miaka miwili nyuma imecheza CAF Confederation group stage. Kama anachanganya haya mambo mawili kwa kitu kimoja, na sisi pia last season tumecheza group stage Afrika. Je, kwamba sisi tukatae kwamba tujaandika historia mwaka huu, tumeandika mwaka jana? Nimwambie kuna tofauti kati ya CAF Confederation na CAF Champions League. Simba imecheza group stage mara tano, maybe mara tano, sio mara sita kama anavyodai huyu. Mara moja alicheza group stage ya CAF Confederation, wakatolewa kule South Africa na Orlando, tena kwa ulozi. Sijui umenielewa, kwa uchawi, tunaweka neno wazi, kwa uchawi. Mara nani msimu huu ndo amecheza tena group stage na mwaka jana ya CAF Champions League. Kwa hiyo anaposema kwamba amecheza mara sita mfululizo, nimwambie ndugu yangu Kisugu akasome tena historia. Na kama ndio hivyo basi sisi pia tushacheza tena mpaka finali Afrika. Sijui umenielewa vizuri. Sisi tumecheza CAF Confederation final. Katika miaka 50 hao hawajafika huko. Kanuni zimetubeba kama walizobeba hawa wendawazimu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nimwambie Kisugu, sisi kweli tumekaa muda mrefu bila kucheza CAF Confederation, lakini safari tunakwenda kufundisha mpira.
Kufundisha mpira
Tunakwenda kufundisha mpira Afrika. Na sisi ndio kupitia kwa Miguel Gamondi. Nakupa hii. Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, klabu bingwa mtetezi wa NBC, ndio aliamua kumpa kitabu yule kocha wa Singida, akafanikiwa kushinda mchezo wa kwanza. Baada ya Singida kufurugana, Gamondi akagoma kuwapa kitabu. Sijui umeelewa. Na hawa mabwege walikataa kitabu cha Gamondi, na ndio maana wakapata sare sare mechi mbili, lakini tu sofa tunapongeza kwa kuvuka group stage. Lakini tunawaambia hivi, haya mashindano kupitia hizi kelele zao watabaki hapa hapa.
utabakia hapa hapa.
Ajibu hiyo.
Ah.
Sio da jibu.
Kimenifurahisha sana na inanipelekea kuona namna ambavyo kuna maneno zamani alikuwa anasemwa na watu, leo ndio anakwenda kukamilika. Yale maneno yaliyosemwa katika Dar es Salaam Afrika uelewa wawili, leo yananifikirisha sana kwamba mtu aliyesema alikuwa yuko sawa sawa. Dosa anasema maneno haya kamtaja mtu ambaye mimi sitaki kwenda huko, lakini nimpe ushahidi kwamba Ally Kamwe ndio alioendesha huu mdahalo akiwa msemaji wa Dar es Salaam Africans Ally Kamwe, akiwepo msemaji wa Azam Football Club Zakazaka hapa moyo Zakazaka kulia basi, akiwepo na msemaji wa Singida.
Sio Ally Kamwe. Kamwe.
Muongo hajaanzisha Ally Kamwe, muongo. Muongo. Kisugu, hem tuje hapa. Kisugu, Kisugu tuje hapa kwa kauli ya Tajiri Mo Dewji kusema kwamba Simba itamuua. Ile kauli ina maana kubwa sana. Wewe kama shabiki, vipi kauli ile ya Tajiri kusema Simba itamuua?
Ni kauli ya kawaida kwenye football kwamba pressure kwenye mpira ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tajiri kusema nilikuwa na pressure yuko okay, ni jambo jema.
Wapo mnao wanakuambia kama Mo kaona mambo hayaendi sawa, hayaeleweki.
Mengi tu yatasemwa kuhusu Mohamed Dewji almaarufu Mo. Yeye ndio mwekezaji wa Simba Sports, na yeye kuzungumza kwamba alikuwa na pressure ni jambo la, sio yeye tu, hata mimi nilikuwa na pressure. Football inakoanza inaanza kwa pressure mpaka mpira unaenda kufanyaje? Mpira kwenda kuisha.
Bwana Kisugu, shukrani.